Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo alhamdulillah tumefika sehemu ya 8, ikiwa bado tunaendelea kutaja mada inayohusiana na maradhi ya uchawi. Katika sehemu ya 7 tulizungumzia mafundo 7 makuu ya uchawi katika mwili wa mwanadamu. Tukaeleza maeneo yanayopatikana mafundo hayo na dalili ya uwepo ya hayo mafundo katika maeneo hayo 7 tuliyoyataja, na athari ya haya mafundo yanapozidi kuendelea kuwa sehemu hizo 7 tulizozitaja. Sasa leo inshallah tutataja mafundo vitagaa, kwa kuwa nyuma tushaeleza mafundo msingi na maeneo yake na athari yake. Sasa leo tunataja mafundo vitagaa, maeneo yanayopatikana mafundo hayo na dalili ya uwepo ya mafundo hayo vitagaa, na tofauti iliyopo kati ya mafundo ya jini na mafundo ya uchawi na mafundo ya kijicho. Na pia tutamalizia inshallah kutaja njia zinazotumika kuweza kuharibu mafundo hayo biidhnillah. Tulitaja katika halaka zilizopita ya kwamba mafundo vitagaa aghlabu yake huwa ni 14, na sana sana yanapatikana chini ya kisogo, na pia mengine yanapatikana katika sehemu ya mabega, sehemu ya kifua, chini ya makwapa, chini ya mbavu, iwe ni upande wa kulia au kushoto, karibia na figo mbili, sehemu ya mapaja, na pia mengine huenda yakapatikana katika magoti na katika miundi ya miguu na katika miguu kiujumla, nyuma ya kisigino, na pia katika maungo ya mwili au katikati ya uti wa mgongo. Haya ndiyo maeneo haswa yanayopatikana mafundo vitagaa 14 tuliyoyaeleza. Kwa hivyo mtu ikiwa ni mojawapo ya watu waliopatwa na msiba wa maradhi ya kijicho au maradhi ya majini au maradhi ya uchawi, anatakiwa aupeleleze kwa makini mwili wake, hasatan hayo maeneo tuliyoyaeleza, maeneo hayo 14 tuliyoyaeleza, aweze kupeleleza kuweza kutafuta mafundo kama haya. Na atakapohisi katika maeneo hayo tuliyoyataja mambo yafuatayo, basi aweze kujua hayo ndio mafundo vitagaa katika mwili wake. Mfano, utakapohisi katika sehemu fulani unahisi kitu kama sindano inadungadunga, kana kwamba ni sindano nyingi zinadungadunga, au unahisi eneo lile kama mapigo ya moyo, yani panadundadunda, panapigapiga kama vile mapigo ya moyo, au pana vibrate, yani panatetemeka tetemeka, au unahisi sehemu ile kama kuungua, kana kwamba pana moto, au ukifinya eneo lile unahisi maumivu, au unahisi uwepo wa fundo fulani hivi, na pia kuona maeneo yale rangi nyeusi nyeusi hivi au nyekundu au inayokaribia na rangi nyekundu, au kuhisi sehemu ile ni kana kwamba imekazika. Kwa hivyo utakapohisi mojawapo ya dalili hizo, basi jua hiyo ni dalili ya uwepo wa mafundo vitagaa katika eneo hilo. Mafundo ya jicho mara nyingi huwa yanapatikana katika viungo, haswa katika mikono na katika ndani ya ngozi, au pia katika sehemu ya mabega. Na haswa mafundo yale huwa hayana uchungu wowote, isipokuwa labda kama ni uchungu ni kidogo, na pia si rahisi kuweza kuyashika, lakini unaweza ukayahisi. Na pia mafundo ya jini au na mafundo ya uchawi mara nyingi yanakuwa ndani ya mwili, ikilinganishwa mafundo ya jicho yanakuwa katika misuli, inapatikana katika misuli ndani ya ngozi. Ama mafundo ya jini na ya uchawi mara nyingi huwa yako ndani ya mwili, na pia unaweza ukayashika mafundo yale ukifinya, na pia huwa yako chungu, yani ukifinya hivi unahisi kitu kama uvimbe na pana uchungu fulani hivi unahisi. Na pia mafundo ya jini wakati mwingine huwa yanaguragura, Yanaondoka maeneo ya mwanzo yanaenda sehemu nyingine, na huu huwa ni mchezo wa jini ujaribu kuyagurisha yale mafundo endapo anahisi kwamba yanatafutwa kuweza kubatilishwa au kuharibiwa. Ama mafundo ya uchawi mara nyingi yanabaki kuwepo pale pale. Kwa hivyo inshallah tuje katika hali ya kutaja njia za kuharibu mafundo kama haya. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kubatilisha uchawi, yani kuharibu uchawi au kumtoa jini ndani ya mwili ni rahisi ikilinganishwa na kuharibu haya mafundo ndani ya mwili, kwa sababu tatizo ni kwamba haya mafundo mara nyingi ndani ya mwili huwa ni mengi, au pia huwa yamefichwa ndani ya mwili, hayaonekani. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa yule raki, yule mzinguaji na yule mgonjwa kuweza kuyatambua haya mafundo. Ndio maana utaona wengi waliopatwa na msiba wa maradhi kama haya, tiba yao inakuwa ni ndefu, wanachukua muda mrefu hawaponi, na hata wengine wakakata tamaa kwa kuwa wanafuatilia visomo muda mrefu, wanatafuta tiba muda mrefu, lakini bado wanaona hali inaendelea. Na hii ni kwa sababu haya mafundo huwa ni mengi, hayabatiliki kwa siku moja au kuharibiwa kwa siku moja. Na pia wakati mwingine huwa yale mafundo hata yakiharibiwa, wakati mwingine yanarudishwa, na hasatan ikiwa yule mgonjwa anafanyiwa visomo lakini yeye mwenyewe hana kinga yoyote. Ndio maana yule mchawi anayetengeza uchawi huu wa mafundo anahesabiwa ni mojawapo ya wachawi hatari na wabaya zaidi. Ndio maana tulieleza kule nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujikinge na kujilinda na shari za hawa wanaotengeza uchawi wa mafundo, wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokamana na shari ya wanaopuliza puliza katika mafundo, kwa sababu wachawi hawa ni wachawi wabaya zaidi, kwa sababu haya mafundo yanakuwa yanaleta athari fulani au yanachelewesha hata mtu kuweza kupona kwa haraka. Na kama vile pia ilivyothibiti, ingawa baadhi ya wanazuoni wanalipinga hilo, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanyiwa uchawi huu wa mafundo na yule bwana aitwaye Lubaid ibn al-A'sam, ambapo alitengeza mafundo 11 kwa ajili ya kumroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa njia za kubatilisha na kuharibu haya mafundo ni nyingi, na kila mzinguaji huenda akawa na njia zake, na kila fundo huwa lina njia yake na visomo vyake mahsus. Sasa endapo mimi nitachukua muda kuanza kutaja kila fundo njia zake na visomo vyake, itatuchukua muda mrefu, lakini inshallah nitatosheka na kutaja njia moja ambayo naamini njia hiyo biidhnillah inatosheleza na ni mujarrab. Kwa mtu ambaye atakayehisi ana hayo mafundo tuliyoyataja katika harakati hizo, chukua mafuta aina saba. Mafuta aina saba ni haya. Chukua mafuta ya zeitun kiasi cha chupa ya mineral water, na mafuta ya haba sauda chupa ndogo, na mafuta ya mkunazi chupa ndogo, mafuta ya mrehani chupa ndogo, na mafuta ya miski nyeusi vichupa viwili vitatu vidogo, na mafuta ya karafuu vichupa viwili, na pia kafuri maiti, kafuri hai, sorry, kuna kafuri maiti na kafuri hai. Sasa nakusudia kafuri hai vichupa vinne vidogo. Mafuta haya yote saba, kafuri hai sio mafuta, ni kama chumvi chumvi hivi, vichanganye kwa pamoja, suka mafuta yachanganyikane vizuri. Baada ya kumaliza hapo, tawadha, kisha elekea kibla. Mafuta yale umeweka katika chupa au katika chombo, karibisha mdomo wako karibia na yale mafuta, tia nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani tia nia ya kukusudia kwamba hichi kisomo unachokisoma cha kubatilisha yale mafundo yaliyo ndani ya mwili wako. Baada ya kutia nia yako katika moyo, soma Surat al-Fatiha mara tatu au mara saba. Kisha unapomaliza mara tatu au mara saba, soma dua hii: Allahumma fukka kulla al-uqda, Allahumma fukka kulla al-uqda, Allahumma fukka kulla al-uqda, mara tatu. Kisha soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Aya hii iko katika surati al-Baqara aya ya 255. Isome mara tatu, kisha unasoma ile dua. Kisha soma aya Iliyomo katika surati Taha aya ya 27, wahlul uqda wahlul uqda. Kariri hivi mara 21. Hakikisha sauti na pumzi ya kisomo chako inapiga yale mafuta. Na pia soma kipande cha aya kilichomo katika surati Al-Baqara aya 235 inayosema wala ta'zimu uqda wala ta'zimu uqda mara 21, kisha unasoma ile dua. Kisha utasoma aya nyingine inayosema kullama auqadu nara lilharb atfaaha Allah. Soma aya hii iliyomo katika surati Maida aya 64. Kisha utasoma aya nyingine waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, iko katika surati Al-Furqan aya ya 23. Kisha utasoma aya nyingine waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Soma aya hii iliyomo katika surati Isra aya ya 81. Na pia utasoma aya nyingine iliyomo katika surati Saba aya ya 49 inayosema qul jaa alhaq wa ma yubdiu albatil wa ma yu'id. Kisha utasoma aya nyingine iliyomo katika surati Al-Anbiya aya ya 18 inayosema bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu faidha huwa zahiq walakumul wailu mimma tasifun. Kisha utasoma aya nyingine iliyomo katika surati Al-Ahqaf aya ya 25 inayosema tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqauma almujrimin. Kisha utasoma aya nyingine iliyomo katika surati Isra aya ya 16 inayosema wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Unakariri hili neno la mwisho fadammarnaha tadmira fadammarnaha tadmira. Na pia utasoma aya iliyomo katika surati Al-A'raf aya 137 inayosema wadammarna ma kana yasnau fir'aun wa qaumuhu wama kanu ya'rishun. Unakariri hili neno linalosema wadammarna wadammarna wadammarna. Na pia utasoma aya iliyomo katika surati Taha kuanzia aya ya 105 mpaka 107 inayosema wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Unaendelea mpaka aya 107. Na pia utasoma aya iliyomo katika surati Al-Hashr aya 21 inayosema lau anzalna hadha al-Qur'an. Unaanzia hapo mpaka mwisho wa sura hiyo. Ukimaliza visomo hivyo unamalizia na kusoma Zilzala, suratu Zilzala mara 21 na suratul Kafirun na muawadhataini zile qul huwallahu ahad, qul huwallahu falaq, qul huwallahu nas. Kisha ukimaliza visomo hivyo unasoma dua hii: Allahumma rabban nas adhhibil bas washfi anta shafi la shifau illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Allahumma fukka kulla al-uqda, Allahumma abtil kulla al-uqda, bismillah tufakku kulla al-uqda, Allahumma anta akbarul kabira fafukka akbarul uqad tafarra'at minha al-uqad, Allahumma fukka akbar al-uqad tafarra'at minha al-uqad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Kwa hivyo mafuta haya utakapokuwa ushayasomea visomo hivyo, utapaka mwili mzima na kipaji cha uso, isipokuwa uso, usijipake uso. Na kisha utasugua maeneo hayo tuliyoyataja, maeneo ambayo unahisi kuna hayo mafundo, utasugua kwa kuzungusha kinyume na mwendo wa mshale wa saa. Mshale wa saa unasugua maeneo yale kinyume na mshale wa saa, yani opposite, kinyume chake. Mshale wa msaa unaanza kushoto ukienda kulia, kwa hivyo anza kulia, anza kushoto ukienda kulia. Mshale wa saa unaanza kushoto ukienda kulia, kwa hivyo wewe anza kulia kwa kupeleka upande wa kushoto. Fanya hivyo na huku unafinyafinya maeneo yale, na huku unasoma hivyo visomo tulivyovitaja hapo juu, ukipuliza maeneo hayo. Weka mkono wako wa kulia eneo hilo, au ni kidole chako finya, au ikiwa ni mzinguaji chukua kalamu, au ni kijiti, au ni mswaki, finya, weka eneo lile kwa kufinya. Soma visomo hivyo na unapuliza, soma ukipuliza, na huku anakuwa yule mgonjwa amejipaka yale mafuta. Biidhnillah, yule mgonjwa mwenyewe ataanza kuhisi hali fulani ya maumivu makali katika maeneo yale ya hayo mafundo. Na pia baada ya hapo inatakiwa Uweze kufanya hijama, yani kuumika maeneo yanayostahiki kuweza kuumika, yani kuchanja maeneo yale na kuweza kuvutwa damu chafu katika maeneo ambayo yanayowezekana kuweza kuumika maeneo tuliyoyataja. Na ukiendelea hivi biidhnillah, yale mafundo yataondoka na ule uchungu utaisha, na katika njia hiyo yale mafundo yatakuwa yameisha. Utajuaje haya mafundo yamebatilika katika mwili au yametoka? Unaweza ukasikia sauti ya mpasuko wa hayo mafundo, hasa yakiwa yako katika tumbo au katika mbavu, au kuhisi mtetemeko, yale mafundo kana kwamba yanatetemeka, na haswa yakiwa katika maeneo ya tumbo, yule mhusika anaweza kusikia sauti ya mtetemeko ndani ya tumbo lake, na hatimaye itapelekea mtu kujamba. Na pia huenda ikatoka kupitia katika pua kwa kutoka maji ya utelezi utelezi yanayofanana kama makamasi, na hii ni ishara ya kuharibika kwa fundo ambalo liko ndani ya kichwa. Na pia mafundo yale yanaweza yakatoka kupitia katika mlango wa tumbo la uzazi, hasatan ikiwa mwanamke yule alikuwa akisumbuliwa na haya mafundo katika kizazi chake, na kizazi chake kitasababisha kutoka kwa yale mafundo itasababisha kutokwa na majimaji yenye utelezi yanayofanana kama nyuzi au damu iliyokauka, au itapelekea kuendesha, au pia kutoka kwake yule mhusika anaweza akakohoa makohozi yanayotoka katika kifua, ishara ya yale mafundo yalikuwa katika kifua yametoka, au kuhisi kutapika, kichefuchefu, na pia kutokwa na jasho jingi ni ishara ya kuharibika kwa yale mafundo, hasatan majasho yanayotoka katika, anahisi tumbo lake kifua kina jasho au mgongo au tumbo latokwa na jasho wakati anapofanya zoezi hili, au kuteuka au kupiga miayo. Hizo ndizo dalili ya kuharibika kwa mafundo hayo katika mwili, na katika njia hii yatakuwa hayo mafundo biidhnillahi yameharibika. Inshallah tutosheke na hapa na endelea kufuatilia darsa zetu, kwani tutakuwa tumemaliza kutaja kiujumla uchawi ulio ndani ya mwili wa mwanadamu kupitia katika uchawi wa kulishwa au kunyweshwa, na pia tumeeleza njia za kutoa huo uchawi katika mwili, na tumeeleza sampuli ya mafundo ndani ya mwili wa mwanadamu na njia za kuharibu hayo mafundo katika mwili. Wabillahi at-tawfiq.